Rais wa muungano wa wanabodaboda nchini Kelvin Mmbadi amepuzilia mbali madai yanayoenezwa mitandaoni kwamba vijana waliozuru Ikulu hawakupokea pikipiki walizokuwa wameahidiwa. Akizungumza jana, Mmbadi alifafanua kuwa jumla ya pikipiki 200 zilitolewa kwa wanachama waliowasilisha majina yao kupitia makundi, huku idadi ya vijana waliokuwepo Ikulu ikifikia zaidi ya 5,000. Alisema kuwa madai yanayoenezwa mitandaoni yana malengo ya kisiasa na kuwa yanapotosha umma. Wakati huo huo, Mmbadi alitoa onyo kali kwa baadhi ya wanabodaboda ambao wamekuwa wakihusishwa na vitendo vya kuchoma magari, huku akisema kuwa tabia hiyo ni ya kihalifu.
Wale watu ambao walienda State House na majina yao ilikuwa imetumwa kwamba watu fulani ndio wanaenda kupata pikipiki, hao watu walipewa pikipiki zao. Na ukiangalia pale State House tulikuwa na only not more than 200 motorcycles. Watu ambao waliattend State House walikuwa over 6,000 people. Na kwa kweli ni kwamba there's no way the 200 motorcycles zingejimultiply hapo State House zikuwe 6,000. Na the procedures inakuanga kwamba nyinyi katika grupu yenyu mnaandika majina through your leaders, majina zinasubmitiwa, zinakuwa considered, alafu mnaenda mnapata pikipiki zenyu. Lakini sasa walipotoka nje wakaanza kusema kwamba mimi nilienda nikapigwa picha pale na pikipiki na sikupewa pikipiki, which is false, kwa sababu in the first place your name was not on the list ya wale beneficiaries. Kuna this group of criminal element ambayo imeanza tena, ambapo ati ukipata tu ajali, tumeona magari zimechomwa saa hii kama tatu. I want to give a strong warning to all the riders across the country kwamba wewe ukipatikana unachoma gari ya mtu utashikwa, utapelekwa kotini na utafungwa. Na hiyo nayo tunaambia polisi wafanye kazi yao, DCI, kila mtu ambaye anahusika na mambo ya usalama ya nchi hii.